Leo ni siku ya tatu ya mashindano yetu ya Mwalimu Nyerere ya volleyball ya Afrika Mashariki ambayo yameletwa hapa kwa mara ya pili na Chama cha Mpira wa Volleyball Tanzania. Kwa mashindano yanaendelea vizuri, timu zetu za Arusha zinafanya vizuri na timu za nje nazo zinafanya vizuri. Mwaka huu haya mashindano tumeyafanya special kwa sababu yako ndani ya uwanja wetu mpya wa NGARENARO. Na ndio mashindano yanafanyikia hapa. Na ni season ya pili. Kama unavyoona mwitikio ni mzuri, ingawaje tumeambiwa na viongozi wa Chama cha Volleyball Tanzania kwamba baadhi ya nchi zimeshindwa kuja kwa sababu ya kuogopa corona. Lakini sasa wanaona maajabu. Mashindano yanafanyika na nchi kama Burundi iko ndani hapa na hawaioni hiyo corona Tanzania. Kwa hiyo nawaasa timu za nje next time waje, wakialikwa na Tanzania waje tu moja kwa moja, hasa ndani ya jiji letu la Arusha. Hamasa ni kubwa. Tunaona wananchi wa Arusha wanakuja, wanahudhuria, wanajifunza mchezo huu, hasa wanafunzi. Ukiona saa za masomo zikishaisha, uwanja huu unajaa. Sababu mara nyingi hii michezo inaitwa school games, volleyball, michezo ambayo inafundishika tofauti na local games kama football ambayo mtu anaweza kaamka tu kitandani akacheza, lakini hii volleyball mpaka ufanye training. Kwa hiyo jioni, sasa jioni utakuta wanafunzi wamejaa wengi sana hapa ndani ya huu uwanja. Viwanja vyote ni vipimo vya kimataifa na vinakidhi mashindano ya kimataifa, na ndio maana mashindano ya Afrika Mashariki yanafanyika hapa. Kwa hiyo nawakaribisha wadau wote wa vyama vyote vya michezo wanaotaka kuandaa mashindano mbalimbali waje wafanye maombi kwa mkurugenzi wa jiji, tayari kupewa uwanja kwa ajili ya kutumia kwa mashindano mbalimbali.
Mwaka huu tumefurahishwa japokuwa tumepata changamoto kidogo ya kutokuwa na teams nyingi za nje kutokana na matatizo ya ugonjwa wa corona, lakini tuna jumla ya timu 16 za wanaume, 11 za wanaume na timu 6 za wanawake. Kwa hivyo mwitikio sio mbaya na tunafurahi kwa sababu timu zote za nyumbani kutoka mikoa mbalimbali zimekuja, na lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapromote zaidi mchezo kwa wachezaji wetu wa ndani, lakini vile vile kitu ambacho tunazingatia zaidi ni hawa waamuzi ambao sisi tunawafundisha mafunzo ya kufanya kazi ya uamuzi katika mpira wa wavu, especially wanawake, ambapo tunawapa fursa kuchezesha michuano kama hii. Kwa hiyo katika shindano hili kwa mara ya kwanza TAVA tumeweza kuwatumia waamuzi wa kike ambao wanachezesha mechi zote za wanawake hapa katika mashindano haya. Hiyo ni mafanikio makubwa sana kwetu, na tunawapongeza marefari wetu na tunawahimiza wengine waweze kuendelea na mafunzo yetu ili tuweze kuwatumia. Lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha hii taaluma yao, lakini vile vile tunawatengenezea njia ya kufanya mafunzo yale ya international referee ili tuweze kupata ma international referee wa kike. Lengo la TAVA ni kuhakikisha kwamba tunapata waamuzi wanawake as much as possible, na kikubwa ni kwamba tunawatengenezea mazingira ili waweze kuja kusoma international referee courses ili tupate international referees. Mpaka sasa tuna international referee mmoja wa kike, lakini tunatamani tuwe nao wengi zaidi ili at least na sisi tuingie kwenye ramani nzuri ya michezo yetu Afrika na duniani.